Au. Pagoni. Au. Pagoni. Au. Pagoni.
Katika matumaini ya kumngoja Mungu. Jambo ambalo ningesema kwa upande wa msichana wangu, ninamuelewa, ninamjua, namfahamu. Hakuwa mtoto wa mambo mengi wala hakuwa mtoto wa kesi kesi za mtaani. Nimekuwa na msichana huyu katika hali ya utulivu. Kama ni kumchapa, labda alipokuwa mdogo, akishika kisu najua kitamkata ndo namchapa. Akishika kikombe kiko na maji ya moto nampokonya nikijua atachomeka. Lakini alipokuwa katika hali ya fahamu zake na akili zake, hakuwa na usumbufu wa kwamba amekosa adabu nyumbani kwetu. Amekuwa na hekima na heshima zake. Sijasikia wala kuambiwa kwamba ameonekana kona mbaya akiwa gizani gizani, mpaka kesi na ujumbe ambao niliupokea juu ya kwamba ameonekana mvulana ni kijana ambaye yuko mbele yetu. Ni dalili ya kwamba katika yale ambayo ametuonyesha sisi wazazi yalikuwa ameturidhisha. Lakini kama alivyotangulia aliyeongea baba, ni kwamba yale ambayo ni mazuri kwetu huenda ikawa kwa kina kijana hayatafaa. Ndio tunaomba ya kwamba katika yale ambayo atakuwa hayafahamu ya kule, mzee uwe mwalimu wa msichana wangu. Amen. Mahali ambapo atakuwa amekosea, wewe utamuonya na kumuonya. Zifahamu. Ninaloomba ni kwamba ukaweze kumtunza msichana wangu.
Kweli.
Akiwa na jambo amekosea, umuonye na umrekebishe. Kesi za kwamba leo mimi nimepigwa kofi kwa sababu nimekosea, sitaki kuisikia. Anaitwaje? Korera. Korera yuko pale. Unamwambia mama, ongea na msichana wako. Si sawa hiyo? Mama yule anaongea na msichana wake, maana ana wasichana, si ndio? Anajua vile wanavyo behave na haki yake kwanza. Na yale mengine yote Mungu atawajazia.
Amen.
Nawaombea mibaraka ndani ya nyumba yenu na meza imezungukwa. Kwa sababu mimi sina maneno mengi, naomba tu kidogo, kando na program ambayo iko kidogo, kuna shangazi pale alikuwa na maneno kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia raha duniani ninapoona watoto wangu. Sisi kwetu hatubagui. Tunapopeana binti tunajua ya kwamba tumebadilishana, nimepata kijana. Haleluya. Ni kwamba nataka niongee jambo moja. Mwanangu uliye binti yetu, sifa ya Mombasa ni kwamba wanawake wa kipwani wanajua kutunza waume zao. Enda ukajaribu kwa hekima ya mbingu, ukiingiza maombi, jenga msingi wa kutii. Baba anapokukosea mwanangu, omba Mungu atulize hasira kwa makosa yale, alafu utafute faragha ya nafasi nzuri ya wewe tu na mwanangu wa kiume, mpate kusuluhisha jambo lenu. Nawe baba yangu uliye mwanangu wa kiume, usia ni kwamba mpende sana mwanangu. Yaani kuna wengi huko nje macho, najua wanaume waliumbwa katika hali ya kupenda, lakini sisi kwetu watu wa pwani tunasema wanaume wanapotembea wasiangalie juu, waangalie chini, kwa sababu wanapoangalia ona binti huyu tumekupatia, ukampatia upendo wako wote. Wakati binti amekosa, kwa sababu makosa hayatakosa kupatikana katika familia, tafuta faragha nzuri, mtongoze huyu mkeo. Najua wanaume wanajua kutongoza. Tongoza mke wako kila Siku.
Mwambie shangazi, mwambie.
Katika kutongoza kwako kila siku kwa mwanangu, itamfanya mwanangu hata akisikia kutongozwa kwingine asikusikilize kwa sababu amezoea kutongozwa. Ninawaombea baraka, ninawaombea amani. Mwenyezi Mungu awatangulie katika hatua zenu zote, na Mwenyezi Mungu akae ndani yenu nyinyi nyote. Mafanikio yenu ni kwanza muanze na Mungu, alafu familia hii Mwenyezi Mungu afanye kituo, na Mwenyezi Mungu aweze kupata kuwabariki. Ninawaombea baraka, ninawaombea amani. Mwenyezi Mungu awatangulie katika hatua zenu zote, na Mwenyezi Mungu akae ndani yenu nyinyi nyote. Mafanikio yenu ni kwanza muanze na Mungu, alafu familia hii Mwenyezi Mungu afanye kituo, na Mwenyezi Mungu aweze kupata kuwabariki.
Mercy. Aha. That's it. Poa.